Mungu ameleta ile kazi, uweze kupita pale, utoke uende hatua nyingine. Sasa mimi wakati naanza, nilianza kwenye kazi ya mshahara wa 15,000 kwa mwezi. Kumbe Mungu alikuwa ananipitisha pale, nitoke pale anipeleke kiwango kingine. Ndio sasa hiki nilicho nacho. Sasa wale wengi wanabagua kazi, wanaangalia kazi. Vijana wengi tunaangalia kazi, tufanye kazi gani? Hii kazi inanifaa, hii kazi hainifai. Kufanikiwa ni ngumu sana. Baraka za mtu au baraka za kijana huja pale anapofanya jambo jema au anapomfanyia mtu jambo zuri, alafu ile mtu anakuwa anamuombea mema, anakuwa anamuombea baraka kwa Mungu. Kwa baraka huja baada ya kufanya kitu kizuri kwa Mungu au kwa mtu, kwa kumhudumia au kumsaidia. Unapokuta mtu yupo kwenye shida au tuseme yupo kwenye changamoto, wewe ukaibeba ile changamoto kama ya kwako. Kwa hiyo elewa kabisa kwamba yule mtu utakapomsaidia, atakapoweza kupata msaada, basi moja kwa moja atakuwa anakuombea baraka kwa Mungu, atakuwa anakuombea jambo jema. Kwa baraka huja baada ya mtu kufanya kitu kizuri kwa mtu mwingine. Sasa kwa nini vijana walio wengi leo hawana baraka za watu? Nazungumza na vijana. Kwa nini vijana wengi wa leo hawana baraka kwa watu? Kwa nini? Yaani kwa nini vijana hawa tulionao hawa wengi, sisi vijana ambao ndio sasa hivi tunakuwa, kwa nini hatuna baraka nyingi? Kweli uhai ni baraka, afya ni baraka, lakini kuna zile baraka tunazozihitaji za mafanikio. Kwa nini baraka hizi hatuna? Hatuna kwa sababu tumekuwa watu ambao hatutaki kuwasaidia watu, lakini pia tumekuwa wavivu, yani hatutaki kufanya kazi ili tufanikiwe tukawasaidia na watu wengine. Unapokuwa na kitu ambacho cha kwako, hata inapotokea changamoto kwa mtu inakuwa rahisi kumsaidia. Lakini sasa walio wengi ni wavivu, hawataki kufanya kazi, na ndio maana baraka ni chache maishani mwao. Unapokuwa mtu ambaye watu wengine wanakuombea baraka, ndipo mafanikio yako yanakuja. Sasa wewe mwenyewe hauna moyo wa maombi, hauombi, hupeleki shida zako kwa Bwana. Kwa hiyo sasa kuna namna nyingine ambayo unaweza ukaitengeneza ili pia watu wengine wapate kukuombea. Ni pale unapoamua kumsaidia mtu. Yule mtu maombi yake atakuwa anaomba, Mungu msaidie mtu huyu, Mungu msaidie kijana huyu, Mungu mwezeshe kijana huyu, hiki alichokitoa basi kikaongezeke maradufu. Sasa hatuna hawa watu, watu wa kuombea wapo, lakini hatutaki tufanye kitu ili watuombee. Hatuna huo moyo wa kufanya jambo ili watu watuombee, hatuna. Sasa uvivu ndo unatufanya tunashindwa kupata baraka zetu kutoka kwa watu wengine. Na asilimia ya vijana wengi ni wavivu kufanya kazi. Juzi nilizungumza swala la usingizi.
Ndo swala ambalo kidogo vijana wengi sana limewabeba. Lakini kuna hii nyingine sasa ya uvivu, nayo imekuwa ni nguzo kubwa, imekuwa ni changamoto kubwa. Watu hawataki kufanya kazi. Yaani uvivu imekuwa ni sehemu ambayo vijana naiona ni kawaida tu. Hapa naongea na vijana wote, tuzungumze. Tumekuwa watu ambao yani tunayachukulia mambo kana kwamba ni mambo mepesi sana, lakini elewa kwamba uvivu ndo kitu ambacho kinakunyima baraka kwa watu wengine. Na walio wengi wameendekeza usingizi, wameendekeza uvivu, hawataki kufanya kazi. Wengine wameenda mbali sana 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 sana, wameenda mbali sana, wanabagua mpaka kazi ya kufanya. Yaani wanabagua mpaka kazi ya kufanya, kama mimi siwezi kufanya kazi, mimi siwezi kufanya kazi, mimi sio level wa kufanya kazi. Lakini haujajua kwamba kumbe Mungu anataka kukuweka pale ili uvuke pale uende hatua nyingine. Sasa tunataka tu madaraka ya juu, tunataka zile kazi ambazo tunaziona hizi ni za kibisho. Hatutaki zile kazi ambazo tutaanza nazo ili Mungu atupime, atutoe pale, atupeleke sehemu nyingine. Hatuzitaki hizo kazi. Tunataka tu zile kazi nyepesi nyepesi, kazi za usimati smati, kazi ambazo zina, yaani unaziona mtu akikutazama anaona kana kwamba huyu anafanya kazi bora sana. Ngoja nikwambie, nikupe story ndogo ya maisha yangu kidogo. Wakati namaliza shule, naingia mtaani, kazi ya kwanza kabisa ilikuwa kazi ya aibu sana. Ilikuwa kwangu mimi kwa sasa hivi, of course najitazama naona mbona nilifanya hii kazi. Lakini ni Mungu alikuwa ananiweka pale, anitoe pale, anipeleke sehemu nyingine. Kwanza mshahara wake ilikuwa 15,000 kwa mwezi. Ilikuwa ni kazi ya unaamka asubuhi, unawapikia watoto chakula, chai, unawaandaa, unawapeleka shule, unarudi, unafanya mazingira ya nyumbani, baadaye unawatengenezea chai, baadaye unawafuata shule, unawaleta, unawapikia chakula cha mchana, wanapumzika, unawaamsha, unawaosha, unawarudisha juu tuition, juu kitu gani, wanaenda kujifunza. Na wafuata tena jioni. Tena sio kwamba nawafuata kwa gari, nawafuata kwa mguu. Mshahara kwa mwezi ilikuwa 15,000. Ila nilipambana kwa sababu ndo sehemu ambayo Mungu alikuwa anataka anianzishie pale. Sasa leo kuna watu, kuna vijana anaona kutembea na deli la mandazi kwake ni aibu. Yaani kutembea na chupa ya chai auze mtaani anaona aibu. Anaona bora nilale nisubiri pale Mungu atakapoleta kazi ninayoitaka mimi. Kumbe Mungu alikuwa anataka kwanza akupime hapa, ajue kwamba je, huyu ana uwezo kuvumilia pale, ana uwezo wa kumudu hapa. Sasa unapopewa hii kazi ndo kama mwanzo wako, unashindwa kuitumia Nakwambia ni ngumu sana Mungu kuachia kazi ambayo wewe unaitaka, wakati Mungu ametanguliza kipimo kwanza cha kwanza, umeshindwa kukibeba. Elewa hata hiyo unayoitaka utashindwa kuibeba. Kwa unapoanza, anza kwanza kwenye shida, ili Mungu aone kwamba wewe ni mtu ambaye hata nikikupa jambo hili utaweza kulimudu, utaweza kulibeba. Sasa leo mimi ukiniambia nipokee hiyo kazi kwa sasa hivi hivi, sio kwamba ni kazi mbaya, hapana, ni kazi nzuri kwa kipindi kile. Lakini na sasa hivi na wewe kwa kipindi hiki cha kwako usibague kazi. Yaani asilimia ya vijana wengi tunadondoka kwa sababu tunabagua kazi. Hatufanikiwi kwa sababu tunabagua kazi. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, maisha yanakuja pale wewe unapoamua kufanya kitu fulani kwa bidii. Asilimia ya vijana wengi tulionao tumeshindwa kupiga hatua ya maisha kwa sababu ya kubagua kazi. Tumeshindwa kusonga mbele kwa sababu ya kuangalia kazi, kwamba hii kazi inanifaa, hii kazi hainifai. Elimu hauna, imekuja kazi ambayo itakupa angalau na wewe upate shingapi kwa mwezi, unaipuuzia. Unataka kazi fulani wakati hauna hata elimu. Kumbe Mungu ameleta ile kazi uweze kupita pale, utoke uende hatua nyingine. Sasa mimi wakati naanza, nilianza kwenye kazi ya mshahara wa 15,000 kwa mwezi. Kumbe Mungu alikuwa ananipitisha pale, nitoke pale anipeleke kiwango kingine. Ndio sasa hiki nilicho nacho. Sasa wale wengi wanabagua kazi, wanaangalia kazi. Vijana wengi tunaangalia kazi, tufanye kazi gani? Hii kazi inanifaa, hii kazi hainifai. Kufanikiwa ni ngumu sana. Ukiendekeza uvivu wa kubagua kazi, elewa maisha yako kwa baadaye yatakuwa magumu sana. Maandiko yanasemaje? Ngoja tusome maandiko hapa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Methali ile sura yake ya 6 na ule mstari wake wa Methali sura ile ya 6 na ule mstari wake wa 9. 6 mstari wa 9. Maandiko yanasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Yaani asubuhi wenzangu wanaamka kwenda kazini, kwenda kupambana, wewe bado unavuta shuka ulale. Wewe elewa umasikini wako upo karibu sana. Sasa asilimia ya vijana ambao tunakuwa sasa hivi sisi, wewe unanisikiliza, hatupigi hatua kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvivu tulionao, kutazama kazi, kuangalia kazi fulani. Ndio changamoto hiyo. Na asilimia nyingi wamedondoka kwa sababu ya changamoto hiyo. Vijana wengi wamekuwa walevi, wamekuwa wavuta bangi, wamekengeuka kwa sababu ya hiyo ya kubagua kazi. Sikiliza nikwambie, hicho ulicho nacho Hapo ulipo, hiyo kazi ulionayo, elewa ni makusudi ya Mungu kukuweka pale. Mungu amekuweka hapo, anakuandaa kwenda kukuweka sehemu nyingine ya kazi ambayo unaitaka. Isije ikaja nafasi ya kazi ukakataa kuifanya kazi kwa sababu hujataka hiyo kazi. Kumbe Mungu ameileta hiyo kazi ili wewe uandaliwe kazi yako nzuri. Kuwa makini sana. Unajikuta upige hatua kwa sababu ya hivi tu vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kijana mwenzangu unayenifuatilia, unayenisikiliza, hiyo kazi ambayo sasa hivi wewe unaichukia, wenzako ndo ndiko tulikoanza, ndiko tulikotokea kwenye hiyo kazi ambayo wewe unaiona haifai. Wenzako tumeanza huko tukatoka, mpaka leo natuona tupo hapa, mpaka leo natuona tupo mbele ya kamera. Kwa kipindi hicho hatukuwa na ujasiri, lakini kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba hapa tunapita, tunaenda kiwango kingine, Mungu anatupeleka kiwango kingine, tulipita. Sasa hiyo kazi ulionayo usije ukaipuzia, usije ukaikataa. Hapana, ni Mungu anakupitisha hapo akupeleke kiwango kingine. Kwa kijana mwenzangu unayenifuatilia, unayenisikiliza kupitia hapa chaneli yako pendwa Mahega TV. Kwa hiyo chunguza sana wapi unapofeli, kwa nini upo mtaani, kwa nini maisha yako hayaeleweki, kwa nini hauna mbele wala nyuma kimaisha. Umri unaenda, kazi zinakuja, unazipuzia. Kumbe hizo kazi ilikuwa inaandaliwa kazi nyingine ambayo wewe unaitaka, ambayo ndio ina faida kwako. Tuache uvivu, tusipende usingizi, tupambane, nguvu tunazo, tupambane kutafuta maisha, tupambane kumtafuta Mungu, tupambane kumtafuta Mungu, tupambane kutafuta maisha. Kulala tu ndani, usifikiri Mungu ndo atashusha fedha, usifikiri Mungu atashusha hela. Hapana. Yeye mwenyewe anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Unafanya kazi gani? Hauna kazi. Sasa Mungu atabarikije wakati hauna kazi? Kwa hiyo angalia kazi ngapi ambazo umezikataa ukaziona wewe hazifai, kumbe hizo kazi ndio muujiza wako ulikuwepo hapo. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjaminmahega. Amen.